Kwanza kabisa mimi nimefanya tangazo la jersey za Simba miaka mingi sana imepita. I think 2021 sijui.
Yes.
More than 3 or 2, 3 or 2 or 3 years ago. Yani ni miaka mingi kidogo imepita. So kulikuwa kuna mwaka huo mwingine ambao nilikuwa bado sijaonana na sijawa karibu na Aziz Ki na vitu vingine. Kwa hiyo mi ni mfanya biashara. Ukitoa kwamba mimi kusupport Simba pia ni mfanya biashara. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kila kitu ni biashara naweza nikasema. Kwa hiyo yeah.
Ila bado ni shabiki wa Simba.
Yes, I'm still a Simba fan jamani, I'm still a Simba fan. Siku nikihama nitasema, lakini yes, kama I've said this before and I'm saying this again, na watu wengi sana, ndugu zangu, watu wangu wa karibu, marafiki, yani watu wengi sana ambao wako Yanga. So it's not kitu cha ajabu mimi kuonekana niko Yanga kwa sababu almost watu wote walionizunguka ni mashabiki wa Yanga. Mama yangu mzazi ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Yes.
Ila moyo wako uko Simba.
Ila mimi ni shabiki wa Simba. Yes.
Sasa wakati wewe uko Simba, Hamisa, mara mwisho unaongea na vyombo vya habari ulisema kuwa ulimwambia Azizi asiondoke.
Sasa kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, anaondokaje vipi sasa?
Anapiana msumari huko Simba akuumizi.
Ah, hapana, sasa unajua unabidi u differentiate kazi ya mtu na mtu mwenyewe. Unaona, yani kuna mtu yule katika hali halisi na kuna vitu, kuna kazi yake.
Hamna siku umemwambia basi usiufunge na wewe naye.
Yes. Hapana, sijai kumwambia.
Kwa kifupi unadili na Aziz Ki ye binafsi, sio Aziz Ki ambaye ni mchezaji.
Both, lakini sasa si yupo kwenye kazi yake, kwa nini nimwambie asifanye kazi yake vizuri? Si ni kazi yake. Na sisi Simba tuendelee kupambana.
Kwa hizi timu mbili namna ambavyo zimekuwa na ushindani hata nje mtu akionekana yuko karibu na mtu wa huku inaonekana amemsaliti.
Mimi nina rafiki yangu wa karibu kabisa ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini mume wake yuko Simba. Kwa hiyo yani na wanaendaga kabisa, saa ingine ukiona wanacheza Simba na Yanga unakuta mume kavaa jezi hii, mke wakitoka hapo, yani njia nzima waongeleshani, lakini ndo that's the reality of it. Yes. Ikitokea siku lakini nikihama nitatoa taarifa, lakini so far I'm still there. Yeah.
Mtani tu
Okay, Hamisa, hapo hapo wewe ni rafiki wa karibu kabisa na Aziz Ki.
Yeah. Yes.
Ikatokea labda siku amekupa jezi yake uivae kwa ajili ya kushoot video au vyovyote ambavyo itafaa, upo tayari?
Tutajua siku hiyo ikifika.